Tunasema kwamba sio jambo la kibusara kwamba vijana wetu wanauawa Haiti na hata miili yao isipatikane. Kwa hivyo tunasema kwa kauli moja, we want our boys back. We cannot 10,000 kilometers miles away kusaidia nchi ambayo hata president wa Marekani juzi ametoa usaidizi ambao Mheshimiwa Ruto alikuwa amekubaliana na mwenzake wakati ule akiwa rais wa Marekani. Swala hili bila usaidizi wa UN Security Council alifai. Kwa hivyo nasema this has to happen. The next thing ni kusema kwamba we have come of age as a democracy. Hatutaki Ruto anaamrisha vijana wanajeshi wetu kutoa matamshi ambao hailingani na katiba yetu. Kwa hivyo hiyo ni onyo tu simple, hatutakubali mambo kama haya. Kwa hivyo kesho sisi tutatoa taarifa kama wana opposition Nairobi kesho. Leo tumekuja tu kulia na familia hii and my brother Andrea na the family yote, hata kijana.
Kuna vijana walipelekwa na Mheshimiwa Ruto, ilikuwa mwaka jana. Juzi kuna mmoja tumemzika kule Kajiado, na hivi leo tunavyozika Ben hapa, kuna kijana mmoja kutoka Mlima Kenya ameuawa na magaidi kule Haiti. Mwili wake umechukuliwa na wale magaidi. Wazazi wanalia, wanaomba wapewe tu mwili waweze kuzika mtoto wao, kijana mdogo sana. Na sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto, hatutaki tuone Haiti, maiti nyingine kutoka Haiti. Twataka vijana wetu waliopelekwa Haiti warudi nyumbani. This ill-conceived mission, ill-intended, ill-deployed, tunataka ikomeshwe na iwe cancelled, our officers warudi hapa nyumbani. Mwisho pia kuna wanajeshi wetu ambao Mheshimiwa Ruto deployed against the citizens. Vijana Gen Z, na hapa Kisii pia kuna Gen Z hapa. Kuna vijana waliuawa na Ruto akatoa wanajeshi kwa barracks akawa deploy. That gazette notice, we are demanding that it must be revoked na wanajeshi wetu wabaki kwenye barracks. Hatutaki tuone hali tena majenerali wanaanza kusomea wananchi. We don't want the military to intimidate the citizens of the republic. Nataka nimuite Mheshimiwa Kalonzo aje.
General wa jeshi akitishia ama akiingia kwa mambo ya siasa. Mimi kama mbunge wa Yatta nasema generals wabaki kwa barracks. Since 1963 hatujawahi sikia wanajeshi wakiingilia mambo ya siasa. Kwa hivyo tunawaambia kaeni barracks na muache mambo ya siasa. Sina mengi ya kusema, poleni na Mungu atubariki.
Uncles na aunties banya gosira mwensie mogocha, one of you akwane eng'ane ya moyo lakini mwakwebicha. My uncles, my aunties, wale the advanced team, Eugene Wamalwa's advanced team are led by Job Okemwa.
Ire buya erieta Maricina Gesare Ong'era Beni na omwana one. Abasani ba oyominto Beni omwana one, nabakwanie mbuya more, inche nkorokwa Batseba Mokua, eaunty ya Ben.
Omenta is our BBF rep from Marani. Bwana Jared is our BBF rep from Kitutu. Madam Evelyn is my assistant executive. Matagaro is our rep from Marani. Madam Janet is also a teacher from Itibo, is our woman nominee. Abel Kinyanjui is our organizing secretary. And my.